Unatazama Rada Online TV Zanzibar.
Akizungumza na wajumbe wa halmashauri kuu CCM mkoa wa Kaskazini Pemba, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, Dr. Saidi Mohamed Dimwa amewataka viongozi wa ngazi mbalimbali kuendelea kuyasemea mazuri yanayofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar sambamba na kuwaletea wananchi maendeleo ya kiuchumi. Matamshi hayo yametolewa katika ghafla ya maandalizi ya uboreshaji wa daftari la wapiga kura huko katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi wilaya Wete, Pemba.
Wawakilishi, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wakatibu wangu wote kutoka jimbo, wadi, tawi pamoja na katibu wa mkoa na wilaya, mfanye juhudi kubwa za kukitetea na kukisemea Chama cha Mapinduzi. Viongozi wetu wamefanya kazi kubwa sana. Kwa ujumla, ilani ya Chama cha Mapinduzi tumefika asilimia 113, lakini ukienda kwenye sekta moja moja, ukija kwenye sekta ya elimu tunafika 150 peke yake. Ukija sekta ya barabara tunafika 150 peke yake.
Wakati huo huo, Dr. Dimwa ameitumia fursa hiyo kuwakabidhi bendera wenye viti wa majimbo wa Chama cha Mapinduzi ili kukipa ushindi mkubwa chama hicho.
Kwa heshima kubwa sana, naomba nikukabidhi bendera ya Chama cha Mapinduzi ikiwa ndiyo ishara ya ushindi ifikapo uchaguzi mkuu 2025, na uniletee bendera hii ikiwa kamilifu yenye Mheshimiwa Rais, wabunge na wawakilishi pamoja na madiwani. Naomba nikukabidhi kwa heshima kubwa sana.
Miongoni mwa viongozi ambao wamehudhuria katika hafla hiyo ni pamoja na mjumbe wa halmashauri kuu CCM Taifa ambaye pia ni waziri wa ujenzi, mawasiliano na uchukuzi Zanzibar, Dr. Khalid Salum Mohamed. Kwa upande wao wamesema
Tunapeleka timu kusaidia wale waliomaliza, wanapeleka uzoefu kule, na hapa wanapokuja tuwe nao, watusaidie, tushirikiane nao. Lengo letu sio nani kachinja, lengo letu kwamba sisi tupate ushindi
katika wilaya zao katika kufanikisha maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Inawezekana pako mahala tuliteleza namna ya kuwa-approach, kuwaelekeza na kuwasimamia katika majukumu yao, lakini wengi wao kwa maelekezo waliokuwa wanapewa wilayani wameshaweza kufanya.
Nao kwa baadhi ya wajumbe wakitoa salamu kwa chama hicho wamekuwa na haya.
Lakini vile vile nichukue fursa hii ya kumpongeza ndugu mgeni rasmi Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar. Kwa ukweli katupa uwadhi wa hali ya juu. Maneno aliyosema huyu baba hayana mjadala. Yaani hataki hata kiongozi akishasema yale hataki tena yazungumze yote, isipokuwa sisi huku ni kuyachukua na kwenda kuyafanyia kazi.
Nikiripoti langu jina ni mimi Mohamed Othman wa Rada Online TV.